Leo nimeamka vibaya, kwa hiyo leo sifundishi mahesabu tena. Leo najisikia kufundisha Kiingereza na kuuliza swali, na ukishindwa unakuja huku mbele na kutia makwenzi. Swali lenyewe liko hivi: VIP nini maana yake? Ukishindwa unakuja huku mbele na kutia makofi.
Mwanangu, huyu mwalimu mbona kama karewa? Huyu mwalimu si alikuwa anafundisha hisabati? Sasa leo mbona anasema eti anataka kufundisha Kiingereza? Kwani Kiingereza mimi wapi na wapi? Halafu mwanangu, vipi unajibu lake?
God have mercy upon us.
Ameuliza VIP nini maana yake? Sasa hapa tunajibu nini?
Yaani huyu mwalimu lengo lake anataka atupige atuumize vibaya mno, na ndio maana mimi nilimwambia mjomba wangu, mimi nishakuwa mtu mzima, kwa hiyo niache, haina haja tena ya kwenda shuleni. Akang'ang'ania akaniambia, mwanangu, nenda ukasome ili siku moja uje upande ndege uende Ulaya huko Marekani. Lakini mimi nikamwambia mjomba, basi mimi umri umeshakwenda. Angalia sasa, ona sasa, tazama maajabu ya Musa, utayaona ya Firauni. Huyu mwalimu anataka kutuumiza vibaya, atupige atuumize.
Kwani bado mnaulizana nini? Nimewauliza swali. Vipi? VIP nini maana yake? Kombo, na kuuliza wewe hapo, mwenye sura iliyonyoshwa kama nguo za sokoni. Jibu swali langu, ukishindwa uje huku nikutie makwenzi.
Kwa hiyo mwanangu, hapa najibu nini? Hebu tusaidiane hapo mwanangu. VIP nini maana yake?
Da, hapa penyewe mi mwenyewe sijui, kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba kuna siku moja demu wangu aliniambia nisipomnunulia chupi tutaachana, umeona? Kwa hiyo nikaamua kwenda sokoni nikanunua chupi ya 15,000, ila nikiangalia kwenye hiyo chupi maandishi alikuwa ameandikwa VIP. Kwa hiyo hapo cha kujibu ni kwamba chupi ndo VIP. Umeona?
God have mercy upon us.
Mwanangu, hapo wewe utauawa kabisa, na sio makofi tu, kwa sababu chupi sio VIP. Umekosea. Yaani mimi nahisi VIP maana yake ni Mbezi kwa Mparange. Ngoja kwanza nimpe majibu, maana amesema jina langu. Ngoja nimpe majibu. Mwalimu, hilo swali mimi nahisi VIP maana yake ni Mbezi kwa Mparange.
Kombo, mwenye kichwa kama daladala za gari za kwenda Mbezi, kuja huku nikutie makwenzi. Umekosea swali langu haliko hivyo. Njoo huku nikutie makwenzi. Wewe nauliza swali mimi, wewe unajibu inya. Sogea hapa nikupige makofi.
God have mercy upon us.
Umeniua kabisa, umeniua.
Yaani kama nilivyowaambia hapo mwanzo, mikono yangu bado inawashwa, kwa hiyo bado najisikia tena kupiga makofi. We nenda kakae, na nikikuuliza tena utakuja huku nikutie makwenzi.
Mikono yangu bado yaniwasha. Kitondo, zamu yako imefika na wewe mwenye ndevu kama meno ya nguvu za kiume. Na kuuliza swali, ukishindwa unakuja huku nikutie makwenzi. Na jibu ni lile lile na maswali ni yale yale. VIP nini maana yake?
Usiniangalie hivyo mwanangu, yaani zamu yako imefika. Huyu mwalimu anapiga makofi kweli kweli, yaani ni makofi ya Indiani, makofi ya Kiindiani yanauma. Na zamu yako imefika, nenda sasa akupige makwenzi kwenye upara wako huo. Si umenicheka? Nenda na wewe akuchape makwenzi.
Da, yaani mwanangu, wendo wa kuniambia nini nifanye ili nisipigwe makofi, lakini unanijibu kwa kejeli nikikuuliza nifanye nini mwanangu. Huo sio wanaume mwanangu. Niambie mwanangu, na kusikiliza wewe. Nijibu nini hapo? Maana ameuliza VIP nini maana yake. Sasa na ndio maana nilimwambia mjomba, mimi usinipeleke huko shule, mimi sina akili timamu, mimi umri umekwenda. Lakini akakataa kunisikiliza. Niambie mwanangu, nini nifanye nisije nikapigwa nikaumia bure huko?
Usinipokee we kama nani? Unaniambia kwamba mimi sina wanaume na hicho kichwa chako kama upwiru wa simba. We unaanzaje kuniambia kwamba mimi sina wanaume wowote? Basi katumia akili yako.
Ah, we usinitishe, usinitishe kabisa. Yaani unaanzaje kuniambia kwamba mimi kichwa changu ni kama simba mwenye upwiru? Yaani mimi natumia akili yangu na natoboa 100%. Mimi siwezi kujibu udoko kama ulivyojibu wewe. Mwalimu, unauliza swali la VIP. Ngoja kwanza nikupe story kidogo. Mimi niliwahi kumpenda demu wa Kihindi, akaniambia nimnunulie chupi. Sasa hiyo chupi yenyewe nilinunua ikawa imeandikwa VIP. Kwa hiyo maana ya VIP ni chupi za Kihindi kabisa. Sijui nimepatia.
Wewe unajibu nini mimi? Wewe unajibu maswali ya kijinga hayo. Unanitukana kabila langu kwamba sisi Wahindi tunavaa chupi za VIP. Unanitukana mimi? Njoo huku kwanza nikutie makwenzi. Unatukana kabila langu. Sogea hapa nikutie makwenzi. Wewe ndo unatukana kabila langu. Unaniambia kwamba sisi Wahindi ndo tunavaa chupi za Kihindi. Kwa hiyo leo hii unanizalau mimi mwalimu wako kwamba sisi tunavaa chupi. Sogea hapa nikutie makwenzi.
Ah, kwani mwalimu, mbona kama unanionea mimi? Yaani mwalimu, mi nimesema kwamba VIP maana yake ni chupi. Maana kuna demu wa Kihindi niliwahi kumpenda. Huyo demu alikuwa anapendaga sana chupi, nikaenda nikamnunulia chupi. Hiyo chupi yenyewe ndio ilikuwa imeandikwa VIP. Ndio maana nimekwambia VIP maana yake ni chupi. Kwa hiyo mwalimu, unanipiga wakati nimekwambia ukweli.
Hata hivyo majibu bado hayajapatikana, na leo ni kama nilivyokuambia, mikono yangu inawashwa, nataka kupiga makofi na kupiga makofi, najibu kama bado halitapatikana. Leo napiga makofi mimi mpaka kieleweke, mpaka jibu lipatikane. Leo nimeamka vibaya kweli kweli. Sogea.
Ye. Mwalimu unaniua kabisa. Mwalimu, basi jaribu kunipiga taratibu mwalimu, yani unaumiza kweli kweli kichwa changu.
Na ndio maana mimi nilikuwa sitaki kuja kusoma, maana sikujua kwamba
Hapo penyewe bado hujasema, na nitaendelea kukutwanga hadi kieleweke. Yaani nahakikisha mpaka jibu linapatikana. Kwa leo hii mikono yangu inaniwasha, nitawapiga mpaka jibu lipatikane. Nisikilize kwa makini, maana leo nitawasaidia kujibu hilo, maana naona nyinyi wote ni mapira, ni mambombombo, hamna akili timamu. Hili nitalijibu, na baada ya kulijibu litafuata swali lingine. Hili hapa maana yake VIP ni very important person. Sasa nyie mnajibu ujinga na wauliza swali la maana mnajibu inya. Ina maana very important person ni muhimu sana kwa mwanadamu. Nyinyi mnajibu ujinga. Kombo, jibu lishapatikana, lakini kuna swali la pili linalofuata. Swali la pili linasema hivi: RIP nini maana yake? Yaani hapa napiga makwenzi hadi kieleweke, na likishindikana kesho asubuhi tunaanzia hapo hapo, maana muda umeenda, ni wakati wa kuondoka. Kesho asubuhi tunaanzia hapo hapo, kwa hiyo jiandae tena kesho na wapiga makwenzi. Ili hapa jibu lishapatikana, ni very important person, ni muhimu sana kwa mwanadamu, ndo maana yake VIP.
Mwalimu, mi siwezi kubali kupigwa kizembe kwa namna hiyo, kwa sababu nimefaulu mtihani lakini umenipiga. Kwa hiyo mi siwezi kukubali kupigwa kizembe kwa namna hiyo. Wewe mwenyewe si umesema kwamba VIP maana yake ni muhimu sana kwa mwanadamu? Sasa mimi si nimekwambia kwamba VIP ni chupi za Wahindi? Si ni muhimu sana kwa mwanadamu, si zinawasaidia kuweka kinga kwenye sehemu za siri ili jua lisiwaunguze sehemu za siri?
God have mercy upon us.
Kwanza nakurudishia, siwezi kubali kupigwa kwa namna hiyo wakati mtihani wenyewe nimefaulu. Kula chuma hicho. Na kuongeza tena, maana mikono yangu haijaridhika bado. Vipi? Umeisikiaje hiyo? Inawasha eti? Hata sisi wenyewe usione tumenyamaza kimya, mikono yetu inawashwa pia vile vile. Na bado hujasema, na kuongeza tena. Kula chuma hicho.
God have mercy upon us.